Tarehe 17 Mei tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Paskali Bayloni mtawa mwaka 1592. Paskali alizaliwa huko Hispania mnamo mwaka 1540. Wazazi wake walimuita jina hilo Paskali kwa sababu alizaliwa sikukuu ya Paska. Alianza kuchunga mifugo ya baba yake alipokuwa na umri wa miaka 7. Baadaye walimpeleka kwa Mkristo tajiri ili akae naye, na pale pia akawa akichunga mifugo. Paskali alikuwa akiipenda kazi hiyo, kwani katika kufanya hivyo aliweza kusali na kumkumbuka Mungu akiwa faraghani. Alizoea kushiriki katika ibada ya misa katika monasteri ya Francisco. Paskali hakupata kwenda shuleni, lakini alijifunza mwenyewe kusoma na kuandika. Alipokuwa na umri wa miaka 15 aliingia katika shirika la Wafransisko akawa brother. Ni vigumu kueleza jinsi alivyokuwa na ibada kuu kwa sakramenti ya Ekaristi. Alishinda saa nyingi mbele ya tabernakulo. Siku nyingine alishikwa na mshangao kama vile roho yake ingemtazama Yesu mwenyewe. Mtakatifu Paskali Bayloni alikufa mwaka 1592, akatangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1690. Aliwekwa na Papa awe somo wa mashirika yote ya sakramenti ya Ekaristi. Basi ndugu msikilizaji, hiyo ndio historia fupi ya Mtakatifu Paskali Bayloni mtawa.
Mbingu huhubiri utukufu wa Mungu, na anga huitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani.